Tumeweza kuona saa ingine huyu rais wetu Ruto akisema gasi itapungua ndio at least muweze kukua, saa ingine mnaweza kupata ajira, kwa sababu saa ingine kulifiru gasi imeenda chini. Tunaweza sema hiyo maneno mlisikia akisema atapunguza ngazi, mumeichukulia namna gani? Na mpaka hapo hivyo saa hii hii maneno alitamka kwa media na akasema atakuwa akipunguza ngazi, mumeichukulia namna gani ama mumeona ikiwasaidia namna gani?
Pande ya gesi hata ikipunguzwa na bado chakula iko expensive, hapo hakuna change yoyote, utapika maji.
Ehe.
Sasa inafaa kila kitu ipunguzwe, si ati kuambiwa utapunguziwa gasi.
Akiwa amesema ataleta pikipiki zile zitakuwa zikitumia stima. Hapo napo tukafikiria vijana watasaidika sana. Kwa wewe ukiwa mkaaji wa Kinoo, hapo unaweza sema namna gani?
Already token iko juu, kama ni stima inatumia kucharge sasa, unaona saa hii venye token ukinunua ya 100 zamani ilikuwa 6, saa hii ya 100 unapatiwa 3 point something, so unaona hiyo itakuwa bado haitaleta change yoyote.
Aha, aha. Haitaleta change yoyote. Tumeona rais wetu anang'ang'ana sana, sababu amekuja tena akasema ataweza kujenga manyumba, zile manyumba ambaye sitakuanga, ambaye ukikaa kwa zile nyumba kwa miaka kadhaa, hiyo nyumba inabaki kuwa yako. Hiyo nayo unaweza sema itamsaidia na njia gani?
Kuna watu walikuwa wameweka, wameonyesha, wamerange venye kulingana na hiyo tax yenye itakuwa inatolewa.
Mhm,
Walikuwa nasema nyumba itakuwa completed ukiwa after 133 years, of which hiyo 133 hiyo ni ngumu sana.
mhm, mhm,
So hiyo ni a big big scam loading. Hiyo ni scam ina road hapo.
mhm.
Na hapo ni pesa, kuna pesa mingi hapo. Miaka tunaenda hapo kuna pesa utasikia vile zimepotea. Ni pesa mingi sana zitakuwa zimepotea hapo.